Ladies and gentlemen, please help me welcome the one and only Captain G. Abash Gardner.
My dear.
Vipi?
Safi.
Hii sauti yako mi nilihisi mimi kwamba ni kitu tukiwasha pale microphone yako pale studio ndio unaongea hivyo, kumbe it's real life, yani ni kawaida.
Namshukuru Mungu kwa kweli ndio sauti yangu ilivyozaliwa.
Okay. Mara ya kwanza mtu kukwambia una sauti nzuri na unaweza kuwa kwenye radio ilikuwa ni mwaka gani, if you remember?
Sio kabla, sijawahi kuambiwa hivyo kabla sijaingia kwenye radio.
Okay.
Lakini watu walianza kusema na sauti nzuri nilipoanza kufanya kipindi cha radio.
Kipindi cha radio, okay.
Lakini kabla ya hapo hakuwahi kuniambia mtu hivyo. Nafikiri labda kwa sababu pia radio industry ilikuwa bado sio kubwa sana.
Kubwa sana.
Ehe, kulikuwa na radio chache tu, ilikuwepo Radio Tanzania, Radio One na baadaye Clouds na ikaja pia East Africa Radio. Kwa hivyo hata mtu alikuwa hamna anayefikiria kwamba anaweza kaingia kwenye career ya radio.
Okay.
Kiasi kwamba sikuwa scouted kwamba ai, sasa una sauti nzuri, tuende kwenye radio.
Nzuri, yeah.
Hapana, sikuwahi.
Okay. Watu wengi wakikuona wanamwona tu Gardner. Wanamwona ni mtu ambaye anatangaza kipindi cha Jahazi, anatangaza vitu vingi, ana endorsements nyingi, lakini watu hawajui maisha yako. Mi ningetamani kujua your childhood, umelelewa vipi? It's very important. Utakuja kuelewa kwa nini nimekuuliza hivyo. Umelelewa katika mazingira gani? Wazazi wote wawili?
Yes, wazazi wote wawili, nashukuru Mungu, nimelelewa mpaka nakuja kufikia ukubwani na kuanza kazi kwa ajili ya kujitegemea.
Good family? Okay.
Nilimpoteza mamangu mwaka jana tu mwezi wa 7, ehe, tarehe 13.
Pole sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mpaka nakuwa mkubwa, nakuwa machua, nakuwa na maendeleo yangu, nilikuwa na wazazi wote wawili. Tumelelewa malezi ya kidini, sisi ni Wakristo, lakini pia zaidi ya hapo ni malezi ya maisha tu ya kawaida ya watu ambao wazazi wao wanafanya kazi serikalini, kipato cha kawaida kabisa, sio malezi ya kitajiri.
Okay. Lakini hujawahi kukosa kitu?
Hapana, sijawahi kukosa kitu kwa kweli.
Hujawahi kukosa kula, hujawahi kukosa kulala mahali pazuri?
Hapana, hapana, haijawahi kutokea hivyo. Labda kama ni kukosa vile vitu vya anasa. Katika nyakati zile za utotoni, kuna kipindi kidogo Tanzania ilikuwa imetoka kwenye vita dhidi ya Uganda, vita dhidi ya Amini, sio vita dhidi ya Uganda, vita dhidi ya Idi Amini. Kwa hivyo nyakati zile tuko shule za vidudu, ndio unakuja kusikia tu bwana chakula kimepungua, sijui na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ukosi kula, lakini huli kifahari.
Okay, unasikia. Yeah. Okay.
Kwa hivyo sijawahi kukosa kitu, namshukuru Mungu, ijapokuwa sio wakati wote unapata vitu vyote vya kifahari.
Okay. Wazazi wako au baba yako alivyokulea wewe ni sasa. Najua una watoto wawili if I'm not mistaken. Na tunaona jinsi ambavyo umeishi na Karen ambaye ndio tumemuona sana kwenye mitandao ya kijamii and unamlea in a way ambao unajua wewe. You're a very free parent, you talk to your daughter na tunavyoona mko very close. But nataka kujua relationship yako wewe na baba yako. How close were you guys?
Alikuwa mkali. Alikuwa mkali sana.
Okay.
Wazazi wa nyakati zile, ilikuwa ukali ule unahitajika.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni nyakati ambazo sio kama sasa kuna options nyingi za kujifunza mambo. Wakati ule ilikuwa kama ni option kama ni shule ni shule. Kama usipoenda shule ujue ni matatizo. Kwa sababu ilikuwa hakuna vitu mbadala vya kukufanya uje kutoka kimaisha kama sio elimu au kama sio kuwa unafuata vizuri dini utakuja kupoteza maadili au kama sio kitu hiki, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo ili uweze kuja kuwa mtu bora kulikuwa kuna vitu vichache sana inabidi uvipitie na lazima uvipitie uwe mtu bora hapo baadaye. Kwa hiyo ukitetereka vile mzazi lazima alikuwa awe mkali. Kwa mimi mzazi wangu babangu alikuwa ni mkali sana.
Okay.
Especially masuala ya shule, masuala ya kwenda kanisani, masuala ya kuzurura zurura. Ilikuwa sio mtu ambaye anapenda sana watoto wanaozurura zurura. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanafugwa kwamba ukitoka kazini uko nyumbani, ukifika nyumbani kuna majukumu ya kufanya kazi nyumbani. Kwa mfano kama sisi tulikuwa na majukumu ya kufuga kuku, mzee wangu na mama alikuwa anafuga mbuzi. Kwa hiyo ukitoka shule unapata muda mchache wa kwenda kuswaga mbuzi kule. Ehe, na staili ya ufugaji wa mjini, sisi tumezaliwa Tanga. Staili ya ufugaji wa mjini sio kama vile kwenye mikoa kwamba unaenda nao porini, hapana. Unawachukua wale wanakamba, unafika sehemu unawafunga kwenye mti, unawaacha.
Okay.
Jioni unarudi kuja kuwachukua au mchana unarudi kuja kuwabadilisha sehemu nyingine kwa sababu yale majani washamaliza.
Kuwachukua. Maliza.
Kwa hiyo jioni ndio wanachukua wanawapeleka nyumbani. Kwa hiyo vitu vya hivyo vya kawaida vya nyumbani ndivyo tulikuwa tumelelewa navyo, lakini baba yetu alikuwa mkali sana kuona kwamba kila kitu kinakuwa sawa na imetusaidia ukubwani kuwa na discipline ya maisha.
Okay. Okay. Kuwa mkali inaweza ikafanya kutokuwa na mahusiano ya karibu na mzee. Kulikuwa nayo na mahusiano ya karibu to a point kwamba anaweza kakaa kwambia Gardner, mwanangu, kwenye maisha kuna moja mbili tatu, wanawake wako hivi, hakikisha utapokuwa usifanye hivi. Kuna ile closeness ya baba na mtoto, especially father to son. Hiyo kitu ilikuwepo kati ya wewe na mzee wako?
Yes, ilikuwepo. Ajabu ya Mungu kwamba pamoja na mzazi anakuwa mkali, lakini sijui kwa nini ilikuwa tunaelewa ukali ule. Labda sababu alikuwa anajua jinsi ya kubalance.
Okay.
Saa ya ukali ikifika anafanya ukali, na baada ya ukali kuwa umeisha, kama mambo yamenyooka, unaona kuna aina fulani ya urafiki.
Kwa mfano sisi mzee wetu alikuwa nyakati za weekend utotoni kwetu huko, kwa anapenda kutupeleka sinema. Tanga pale kuna banda la sinema ilikuwa inaitwa Majestic.
Okay. Majestic.
Wakati ule sinema sana sana zilikuwa za Bruce Lee.
Okay.
Kwa hiyo baba yetu alikuwa anapenda sana kutupeleka sinema. Akiona bwana hii Jumatatu mpaka Ijumaa watu wamekula kula mboko hawa sababu ya mambo ya shule hajaenda sawa, basi siku ya Ijumaa akitoka akirudi usiku alikuwa na neno lake moja analisema tangu uko nje, kesho film.
Name.
Bado watu wanashangilia, unajua kesho tutapelekwa sinema.
Okay.
Kwa hiyo ule ukali wa wiki unakuta umeusahau tena kwa sababu ya upendo unaopewa wa entertainment. Kuna sehemu nyingine inaitwa Mkonge Hotel, alikuwa anapenda kutupeleka kule, kuna sehemu nakunywa soda na nini na nini. Kwa hiyo alikuwa anajua kubalance.
Okay. Ni kitu gani ambacho mzee wako alikwambia na umekuja kuwa mkubwa right now, na wewe pia ni baba na umri umeenda, unakuja kuona kabisa alichokisema ni sawa?
Kwa tunaelewa.
Kuna mwingine anakuambia, "Mwanangu, sio Wachaga." Na inakuja kweli utakuta every person ambaye akikutana naye bali Mchaga mwanamke, things don't really work out. Like, nataka kujua ni kitu gani ambacho mzee wako alishawahi kukwambia and you know to this day it is the truth.
Ambapo sasa mtu ambaye ameniambia kitu cha hivyo wala sio mzee, ilikuwa ni mama.
Mama.
Sisi mama yetu kwangu mimi ndo alikuwa ni mwenye maneno ambayo yanakukaa mpaka ukubwani unakumbuka. Unaona eh? Na nakumbuka kuna vitu viwili mamangu aliwahi kuniambia mpaka leo vimenisaidia sana. Kimoja wapo, si nyumbani kwa hatuna TV. Kwa hiyo TV unaenda kuangalia nyumba ya jirani. Kuna mzee wetu mmoja jirani yetu mpaka leo anaitwa mzee Enedi Mgunya. Wakati wa kombe la dunia yeye alikuwa anabishi kwa anaonyesha mechi pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaruhusiwa tunaenda tunaangalia alafu fresh. Lakini sasa zile siku ambazo sio kombe la dunia pia unapata hamu ya kwenda kuangalia TV. Kwa hiyo ilikuwa tunaenda jirani kwa rafiki yetu mwingine kwenda kuangalia huko mpaka usiku. Ukirudi unagombana na wazazi kabisa. Kwa hiyo siku moja nilimwaga mama akaniambia, kwa nini usiutumie muda huu ujisomee ili uje upate ajira nzuri, ununue TV yako uiangalie kwa uhuru zaidi. Lile neno mpaka leo nalikumbuka, na kiukweli mimi ni mtu napenda sana TV. Ukumbini TV, chumbani TV, saa zote TV. Sasa ni kitu ambacho mama alivyoniambia kwa kweli nilizingatia, lakini baadaye kilinikaa.
Okay.
Of course sio kwamba nilifanya nikasema sasa ngoja nisome nitanunua TV. Hapana, lakini baadaye niliona kwamba ni neno ambalo la maana pana, kwamba fanya juhudi na wewe na ya kwako kuliko kwenda kuangalia kwa wenzio, siku utaishia kuangalia kwa wenzio siku zote.
Ya kwako. Kwa mwenzako. Yeah.
Hilo ni moja.
Siku zote. Okay.
La pili, wakati fulani nakuja kujiunga na chuo, masomo ya chuo kwenye ngazi ya certificate huko Dar es Salaam kwenye chuo cha TIA, TIA sasa hivi, zamani ilikuwa inaitwa DSA.
Yes, okay.
Ehe, nilipewa ada kwa sababu tulikuwa na ile ada.
Okay.
Kwa hiyo mama akaniambia bana, hii mimi ndio karata yangu ya mwisho kwako.
Mwisho. That's good.
Baada ya hela hii ya ada hii, usipofanya vizuri kule shule, basi na maana mimi na wewe mkataba wetu umekwisha, utaingia barabarani kwenda kufanya unachotaka wewe.
Isha.
Ile lilinikaa likanisaidia sana kunidrive kufanya vizuri shuleni kwenye hatua hiyo ndogo ambayo nilisoma, na baadaye ndio ikanisaidia kimaisha.
And here we are.
Here we are.
What was your dream?
Mimi dream yangu kubwa kusema ukweli, sijui ningekuja kuibadilisha vipi iwe ni fedha. Lakini dream yangu kubwa ilikuwa nataka niwe ni mtu ambaye na marafiki na kujuana na watu wengi. Basi.
Marafiki na kujuana na watu wengi, which ni kitu ambacho unacho right now.
Yes.
It's like you know watu wengi, yeah.
Na sikujua kama itakuja kuwa hivi. Yaani nilitegemea labda nitakuja kufanya kazi labda dukani ambapo watakuwa wanakuja watu wengi, kwa nitakuwa najuana nao wale wote ni marafiki zangu.
Wengi.
Au aina nyingine ya kazi ambayo itakuwa ina traffic kubwa inayokuja kwa mimi kukutana nao, labda kazi ya marketing au kazi ya nini na nini.
Wow.
Kweli nikaanza kufanya shughuli za kwenda kutafuta kazi madukani.
Yeah. Okay.
Nimewahi kufanya kazi dukani Mwanza kwa kaka yangu mmoja aitwa Jim International, na duka lake la entertainment pale nilipata marafiki wengi sana.
Okay.
Nikaja kufanya kazi ya aina hiyo tena Dar es Salaam kwa duka moja Shoppers Plaza kwa Tanrose Home Entertainment, na pale ndio nikakutana na Othman Jaidi, nikamwambia kuhusu passion yangu ya radio, akanipeleka Clouds. Huko Clouds ndo nikajuana na watu na marafiki wengi.
Sasa hivi unaongea na mamilioni ya watu and una fans hivi, so imagine ile dream yako ime come true.
Kabisa, I'm living my dream.
Wow, that is really beautiful.
Yes. I appreciate, namshukuru Mungu kwa hilo.
Wow, sijawahi kusikia mtu ambaye ana ndoto kama hiyo. Inakusaidia right now kuwa na hao watu wengi.
Sana.
Unapata nini? Unapata watu ambao wanakuprotect pindi ambapo una shida, fedha, kupata deals mbalimbali. I want to understand.
360, yani vyote. Vyote. Kwa mfano, nashukuru Mungu kwa kweli, ukienda sehemu unajikuta kutokana na aina ya kazi unayofanya, basi kuna privilege unafanya, kuna favor unapata, kuna unafuu kidogo wa kunegotiate. Kwa Sababu ya vile tu watu wanakufahamu.
Wow.
Ehe. Na hata kama kuna sehemu umekwama, ah, bwana huyu tunamfahamu bwana, hebu tuangalie namna ya kumsaidia. Kwa hiyo nashukuru nchi yangu nayaona matunda ya kuwa mtu unayefahamika, ya kuwa mtu maarufu.
Okay. Wow.
Yes, yeah.
That is really beautiful. Na why watu wengi nikikutana nao, Gardner mtu poa sana, yule mtu poa sana, mtu ambaye anaelewa, mtu mzuri.
Thank you.
Kwa nini watu wengi ambao kwangu mimi ambao nimekutana nao, almost 90% ya kila mtu anasema kwamba Gardner ni mtu mzuri, Gardner ni mtu poa. Unafanya nini? Unagawa hela au are you so humble kwamba yani hata wewe ni unajua kuna ile celeb, ukishakuwa celebrity kuna aina fulani ya maisha ambayo huwezi kuyaishi.
Ah, eh, mm, eh,
Mi mwenyewe hata ukinijibu kwenye simu I'm like, "Ni Gardner au kuna mtu ambaye anamjibia."
mm, eh.
Why? Kwa nini ulichagua kuishi hivyo?
Malezi tuliolelewa sisi na wazazi wetu ni malezi yanafundisha unyenyekevu.
Okay.
Unaona eh? Sio kwa sababu watu wanakufahamu sana basi uweze kuwa na kichwa cha kuwapandia wengine zaidi. I think ni vizuri sasa unapokuwa unafahamika sana uwe mnyenyekevu zaidi, kwa sababu wale ambao wanakusikiliza, kwa mfano mimi ambao wananisikiliza, kwa wale ndio wanaonifanya nikawa hapa nikapata hichi Mungu ambacho amenijalia ni wao. Unaona, sio kwa nguvu yangu peke yangu. Unajua kiukweli duniani hapa kila mtu kila alichonacho kinatokana na watu. Kwa hiyo usipoheshimu wale watu, usiponyenyekea wale watu, hata huyo Mungu mwenyewe ambaye amekupa wale watu wakupe kile ulichonacho, hata kunyang'anya. Unaona, sasa sisi malezi yetu ndio hivyo. Hata kuzaliwa kwako, hata kuja kwako duniani, kuna mtu amesababisha hujatokea tu hivi. Kuna mtu amesababisha ukafanya ukatokea duniani. Kwa hiyo chochote ulichonacho ni kutokana na watu. Kwa sababu hiyo lazima wale watu wanyenyekee, waheshimu, na kama unajua kabisa ulichokipata umekipata kutoka kwa watu, basi vivyo hivyo jifunze na wewe utakachopata kidogo kukirudisha kwa watu.
Heshima. Rudishe kwa watu.
Nafasi ndogo ulionayo uitumie kusaidia na wengine ambao unaweza kuwasaidia.
Okay.
Unaona, eh? Kama uko kwenye position unaweza kumshika mtu mkono na upate madhara yoyote, why not?
Okay. Kwa hiyo umekuwa hivi tangia ukiwa mdogo, tangia una
Sijui tangia lini, lakini ndo niko hivyo eh.
ndo uko hivyo. Kwa shuleni umeshawahi kuonewa?
Hapana, siwezi kusema shuleni nimewahi kuonewa, hapana.
At all?
Labda ni tu kama ile utani tu wa shule wa kawaida. Kwa sababu mimi shuleni sikuwa mtu maarufu, sikuwa mtu ambaye naonekana sana.
Okay. Wow.
Yani kwa kweli ndio maana hata watu wengi ambao nimesoma nao, nimekuwa nao kipindi cha sekondari na hata primary wanashangaa sana, wewe ulikuja lini mpaka ukafikia kuwa unazungumza namna hiyo?
Okay.
Kwa sababu shuleni nilikuwa sio mzungumzaji sana, sijui labda sijui kiranja au sijui nini monitor sijui, haikuwa hivyo, wala sijui msemaji mwanaharakati, labda una harakati sijui kwenye au kwenye debate unaonekana sana kwenye debate au kwenye michezo upo sana.
Yeah. Monitor. Yeah. Head boy, eh. Au unaimba unacheza nini? UKWATA, TYCS, Okay.
Nilikuwa nomo kabisa.
Okay.
Lakini sasa ndo hivyo.
Okay. Mtu afanye nini apishane na wewe, Gardner?
Abishane.
Apishane na wewe.
Yani kama kutofautiana.
Yes.
Mambo tu ya kawaida ya kibinadamu, kusema kweli kutofautiana kupo, na hata kama mtu asema yule mtu poa mtu poa, lakini kuna sehemu pia unatofautiana na watu na watu wengine wanaona kama
Ndio napopataka hapo nini? Yaani mtu afanye nini yani? Kuna vile vitu ambavyo viko very strong.
wanaona kitu kikubwa ambacho mara nyingi sipendi kwanza ni ile kwamba sipendi mtu anidanganye, kwa sababu sioni sababu yoyote ya kwamba kwa nini unidanganye. Unaweza kusema nacho au sina, naweza au siwezi, na mambo yakaendelea.
Kaenda.
Na pia kwa namna fulani mtu kunionea, labda kuninyima haki au nini, inanisumbua. Kwa hivyo na hayo mambo yapo. Hayo mambo yapo. Mtu anaweza akakudanganya, mtu anaweza akakuonea jambo fulani, akakunyima haki yako fulani kwa namna moja au nyingine. Sasa ikitokea hivyo kidogo, hata kama sio hapo hapo kwenye kukorofishana, lakini aliekaga moyoni, kuna siku utaweza kuona mbona tunakorofishana, kumbe mimi nilikuwa naona kama huyo mtu
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuweka vitu moyoni.
sio kwa namna hiyo. Ukinikosea naweza nikashindwa kusema pale, lakini siku nyingine ikitokea tena pamoja na ile nitakumbuka.
Utasema.
Sasa ndo unaona, he, mbona ni kidogo tu hivi imekuwa ugomvi mkubwa eh.
Okay. Kwa sababu umekieka.
Kwa sababu kuna na kingine na kingine na kingine ambavyo vilitokea hapo nyuma nikashindwa kusema.
Okay. Mtu akikunyima haki yako kama ulivyosema, hatua gani ambayo unaichukua especially ukiwa kwenye area ya kazi au sehemu, a deal, what do you do? Do you una back out au unafanya nini?
How do you fight for that right?
Yani mara nyingi naweza nisi fight for, lakini nitaweza kuongea. Unajua sisi, mimi nimezaliwa Tanga, kwa hivyo ugomvi wa maneno sijisifii, lakini
Mnao mko vizuri.
mtu wa Tanga ugomvi wa maneno.
That's your speciality.
Yes, yani watu wa Tanga kupigana ngumi za maneno ni mabingwa, huwezi kushindana nao kama Wazaramo. Kwa hiyo naweza nikasema maneno ukasema hili neno limetoka wapi? Yaani unaweza kusikia neno hujawahi kulisikia tangu umezaliwa.
Okay. All right.
Mabezo mabezo yale wanaita eh.
Okay. Watu wengi walianza kukusikia kwa mimi, nitaongelea mimi kusikia Clouds enzi zile unafanya vipindi and then later tukasikia kwamba uliamua kutoka.
Eh, eh, ndio.
Now, kilichokufanya utoke hapo ni nini? Is it contract issues?
Mm, mm, mm,
Umelionewa? Kuna mtu alikunyima haki yako?
mm,
Ulidanganywa kuhusiana na kitu fulani, ukaamua kumove out and kwenda kufanya kazi na kampuni nyingine kubwa ambayo it was more of a competition to Clouds.
mm, mm, mm.
What happened?
Very interesting. Kusema kweli, wakati ule nilikuwa nishafanya kazi kitambo kama cha miaka 10 kama sikosei hivi. Halafu nilikuwa kuna mambo mawili ambayo ilikuwa mawili mpaka matatu ambayo ilikuwa yamenifika nikasema kwamba labda nipumzike. Kwanza nilikuwa nimeshajitahidi kufanya mambo mengi sana kwenye redio, ikawa imefikia sehemu kama nikajiona mbona sina kitu ambacho sijafanya tena sasa, kuhost events, kufanya vipindi vilivyo bora, kushiriki na wengine wakaingia kwenye redio wakafanya vizuri, everything, unaona eh? Kwa hiyo nikaona sasa nifanye nini kingine? Kila nikiangalia kulia kushoto, naona sina kingine cha kufanya.
Kilichofanya.
Kwa hiyo nikajikuta sasa kama mbona kama nimechoka kidogo, au nipumzike. Hilo la kwanza. Nikasema maybe sasa nipumzike kidogo, niangalie challenge nyingine. Ilikuwa ni challenge ipi? Wakati ule nilikuwa niko karibu na JD, tulianzisha biashara ya restaurant.
Yeah.
Nikasema maybe labda nifanye hapa kidogo, ehe, nibadilishe mawazo, nibadilishe upepo, pengine nikitoka huku nitakuja kwa fresh, unaona.
Hapo. Yes.
Na alikuwa tangu nilivyoajiriwa Clouds sikuwahi kufanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa na shauku sana ya kusema siku moja nifanye biashara. Ilipotokea ile opportunity ndio nikasema ngoja nisimame, ni focus, niweke nguvu yangu yote kwenye biashara ili niweze kuona kama naweza nika achieve kitu kingine kwenye upande mwingine ukiacha mambo ya media.
Biashara.
Hiyo ndio ilikuwa sababu. Ilikuwa hamna kitu kingine chochote, sio cha kimkataba wala nini. Na ilipofikia hivyo nilimuita bosi wangu Joseph Kusaga, na nakumbuka siku alikuja na bosi wangu mke wake anaitwa Ina na Godi, tukakaa pale maeneo ya Kawe. Ehe. Kwa hiyo nikamwambia bana, mimi nimekutafuta, nataka niache kazi, nisimame kazi, sio kuacha, nikusimame kazi, nifanye kitu kingine, nibadilishe kidogo mawazo. Akanikubalia. Lini uko tayari? Tukasema twende miezi 3 mbele, ilikuwa kama Septemba hivi. Kwa hiyo nikamwambia by December ndo kwa hivyo kwa wakati huu tujitahidi sote kwa pamoja kuscout nani atakuja kushika hii nafasi mimi nikiondoka.
December umemalizia.
Ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Sasa kwa Sasa uka concentrate kwenye biashara.
Ilipofika Disemba kweli nikasimama.
Of course mlifanya vizuri sana. Ilikuwa ni sehemu ambayo it was more of a, niseme unajua sehemu mpya ikiwepo, kila mtu ni kama hanging spot.
Ndio.
Sasa baada hapo kwa nini sasa uliendelea tena kufanya radio?
Yes, kwa sababu nilikaa miaka kadhaa sasa, ile hamu ikanirudia.
Okay.
Nasikiliza redio, naona sasa kwamba ninaweza kuchangia kingine zaidi ya hichi ninachokisikia.
Unahitajika yani. Okay.
Ehe. Kwa hiyo ile hamu ilinirudia. Unajua kitu ambacho una passion nacho na unakipenda, huwezi kukiacha moja kwa moja.
Sure, yeah.
Sasa umsikie mtu anaacha mziki, kwa kweli somehow somewhere atakuwa anafanya shughuli zinazohusiana na mziki, hata kama sio vile ulivyokuwa ukijua zamani. Na hivyo hivyo kuna hobbies nyingine tofauti huwezi kuacha moja kwa moja. Kwa hiyo niliposikiliza redio na nimekaa nimepumzika vya kutosha, nikasema I feel kwamba ninaweza kuchangia kitu kingine, na ndio nikapata ofa sasa kutoka kwa Reure wa Times FM. Ilikuja kama wakati mawazo yananijia, na yeye kumbe anawaza kwamba nikimpata mtu wa aina hii tunaweza tukashirikiana. Basi alipokuja na ofa ikawa kidogo, alhamdulillah, nikamshukuru Mungu kwa sababu sasa yeye alini approach.
Kuliko ile ya Clouds. Yeah.
Ehe, alini approach kwamba bwana, nataka tufanye kazi pamoja. Nikamwambia mahitaji yangu, akayamit. Hakukuwa na Clouds au redio nyingine waliokuja wakasema na sisi tunataka pia service yako, ofa yetu ni hii, ati nikapata nafasi ya kukompea.
Upande wa pili, aha.
Hapana, yule alikuja, mimi nikasema mahitaji yangu, akaona na mudu, basi tukashirikiana tukaenda.
Kana upande wa pili Clouds, familia yako walichukuliaje ile?
Nakumbuka
Haikuchukulia kama betrayal or
kwa sababu sasa mimi vile nilivyoaga niliaga vizuri. Alafu wakati naenda kufanya kazi Times, Pale Clouds palikuwa pamejitosheleza vizuri sana. Na nilimfahamisha bosi wangu, japokuwa sio moja kwa moja kwa kumpigia au kwa kumuita hivi, kama nilimtumia ujumbe kwamba bana, mimi nimepata mazungumzo na mdogo wako Weure, ameona nikafanya kazi na yeye, nimemkubalia, kwa hiyo nitakuwa kule. Yeah. Basi ikawa ndio hivyo.
Okay. Sasa kwa nini ulirudi tena? Clouds walileta offer on the table baada ya kuona kwamba sasa attraction yote imerudi. Kumbuka ni miaka kadhaa imepita, ndio umeweza kufanya kazi Times na watu wanasikiliza, na of course wewe ni mtu mkubwa sana, you have fans. Obviously fans wale listeners obviously wata shift na kukusikiliza wewe, and obviously competition ikaanza kuonekana. What happened Clouds wakarudi kwako au wewe ukaamua kurudi Clouds?
Ya, kwa sababu nilivyofanya kazi Times miaka 2 pale na mkataba ulipoisha, nikapata ofa ya EFM. Lakini kwa hiyo nika opt kwenda EFM. Na ni kwa sababu ilikuwa ni redio mpya.
Mpya.
Na kwa sababu ule upya wake nikasema na wakaniambia bana njoo tufanye kazi pamoja kama uko free.
Yeah. Ku help out hata hivyo kusaidia, you know?
Yes, kwa ule upya wake nikaona kwamba hapa pana namna naweza nikachangia kitu. Kwa hiyo nikaenda pale. Sasa kuhusu Clouds ni kwamba baadaye walinitafuta wakasema bwana, nafasi yako bado ipo na tuna feel kwamba muda huu ndio muda mzuri wa wewe kuichukua hiyo nafasi. Vipi? Can you join us? Au commitment yako huko ina ugumu kiasi gani kwamba pengine hutaweza au utaweza? Sasa kwa sababu Clouds kusema kweli bado ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu na mapenzi nacho, nilipopata hayo mazungumzo basi nikamwambia kusema kweli kutakuwa na mahitaji hapa na pale, kama tukio tuko sawa sawa basi mimi nita join mkataba hapa ukiisha. Ehe, basi na wenyewe kidogo walikuwa na nguvu, nashukuru. Bosi wangu Kusaga akamwambia bana, mwacheni, mpeni anachotaka. Mpeni anachostahili, sio anachotaka, mpeni anachostahili. Basi ndo nikajoin tena Clouds bila hata kusita kwa sababu ya yale mapenzi.
Alright. Umepoteza watu wawili wakuu sana katika maisha yako, Ruge pamoja na Ephraim. And I think ni mwaka mmoja, in 1 year, I think if I'm not, In 2 years.
2 years.
Nataka kujua that moment ambao unapewa, that moment sasa hivi vitu vyote vimeshatokea and hao ni watu ambao wameona mchango mkubwa sana katika maisha yako, a very big relationship and bond. What was going through your mind looking back kuona kwamba Ephraim ameenda, Ruge ameenda, and I'm just stuck here now? Ni watu ambao ulikuwa nao vizuri sana. Unajua kuna time ya kureflect. Nikikuuliza msiba ulijisikiaje, utasema obviously ulijisikia vibaya, lakini ile sasa umekaa and my two friends are gone and probably even more ambao sisi hatuwafahamu, ambao tunafahamu, lakini for me nauliza specifically kwa hawa wawili ambao ulikuwa nao very close.
Kweli wale Ruge na Ephraim Kibonde ni watu ambao mimi nilikuwa nao karibu sana.
Kujua.
The fact kwamba Ruge yeye ndo aliponisikia tu nilipopelekwa kwake kumwambia kwamba nataka na passion na mambo ya redio, aliponisikiliza tu ofisini kwake akasema kwamba you sound different, na sound yako kwenye redio haipo, kwa hivyo tutakuchukua kwenye upande wa kutangaza, kwa sababu Othman alivyonipeleka alikuwa amesema niende kufanya marketing. Kwa hiyo ni mtu ambaye unazungumza kwa masuala la Gardner, ni mtu maarufu. Nilipata umaarufu kwa sababu yule Ruge aliniamini kwamba bana, wewe una kitu tofauti ambacho kitafaa kwenye redio. Imagine huyo ni mtu wa aina gani kwako kwenye maisha yako. Sasa leo unaambiwa hayupo, unajiuliza. Mimi swali langu moja kichwani tu kwamba sasa tutafanyaje? Sasa nitafanyaje? Nilikuwa najiuliza nitafanyaje kwa sababu gani? Kwa sababu Ruge ni mtu ambaye alikuwa ana solution ya kila kitu. Na mimi ndo nilijifunza hicho kikubwa kwake. Always have a solution for everything. Hata kama sio solution utaitoa wewe, basi mjue mtu ambaye anaweza kuprovide solution ya jambo fulani ambalo kwa challenge yoyote.
Anaweza solution.
Unaona, kwa hivyo ilikuwa kila kitu ambacho utamfuata Ruge kwamba kuna hii challenge nifanyeje, whether ni personal au ni ya kazi. Ruge siku zote alikuwa na solution, hata kama sio kutoka kwake yeye. Basi anakuambia hii bwana, muone fulani, umemaliza. Ah, tena hii ngoja nimpigie fulani. Eh bana, hebu ngoja Gardner aje hapo. Yani alikuwa na solution ya kila kitu. Sasa hayupo, unamkimbilia nani kumwambia bwana nina challenge hii nifanyeje? Ndio swali ambalo lilikuwa linanisumbua. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu ya spirit ya Ruge unaona kabisa hata yeye alikuwa anafanyaje, kwa nini nisi Ige zile mbinu zake, basi unajikuta na wewe kwa yale uliojifunza kwake unaweza kutatua, lakini still bado unaona kuna kupungukiwa kweli kweli. Kwa Kibonde nimefanya naye kazi tangu tunaanzisha mfumo mpya na kipindi kipya cha Jahazi, na nilikuwa na urafiki naye nje ya ofisi baada ya kazi kwa maana hiyo, alafu pia na ndani ya kipindi kwenye kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuko karibu, alafu tulikuwa tunaendana sana, na ndio maana watu wengi wanasema ile combination ya Gardner na Kibonde ni kati ya combination ambazo kwa ni bora sana kwenye redio kwa namna yake. Ni kwa sababu ya jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa ukaribu sana sana sana. Yaani tukitoka huko tunatoka pamoja, tukimaliza kila mtu anaenda kwenye familia, tukirudi kazini tuko pamoja. Unaona? Na Kibonde pia ilinipa tabu kwa sababu tulivyoenda kwenye msiba kule wa Ruge, Kibonde alikuwa ni mzima kabisa. Alikuwa ni mzima kabisa. Afadhali hakuna kifo chenye afadhali, lakini nilimuona Ruge akiugua kwa miezi kadhaa mpaka nikaanza kukata tamaa kwamba Mungu. Lakini sasa Kibonde sikuona hata akiwa anaugua, sikuona. Na mbaya zaidi mwaka mmoja uliopita katoka kumpoteza mke wake. Unaona? Mbaya zaidi ana watoto ambao ni wadogo, bado hata hajaanza kujitegemea. Unaona? Tena ni mtu ambaye unamtegemea kweli kweli kwenye kazi yako wewe kuwa bora ni kwa kuwepo kwake. Unaona, unakumbuka Muhammad Ali alikuwa na msemo mmoja kwamba Joe Frazier anampenda kupigana naye kwa sababu Joe Frazier ni bondia mwenye uwezo wa kumfanya yeye Muhammad Ali auoneshe ubora wake zaidi kuliko bondia mwingine yeyote. Anasema he brings the best out of me. Ndio Kibonde ambavyo alikuwa na namna fulani ambavyo yani alikuwa na uwezo wa kunifanya mimi sijui nikueleze vipi. Sasa tena naye hayupo. Alafu mbaya zaidi sisi tulivyofika kule alipewa kazi na mimi nikakataa kwamba hiyo kazi asipewe. Walimpa kazi ya kuhost ule msiba. Nikamwambia huyu msimpe hii kazi, na nikasema sababu katoka kupoteza mke wake, bado ataanza kupata simanzi hapa, itakuwa tatizo, atashindwa kufanya hiyo kazi. Sasa haikuwa tena simanzi ya tatizo, ikawa sasa kumbe akaanza kukumbuka zile memories, ikaanza kumpa pressure. Ndio akambeba pale mchana kumpeleka hospitali. Imefika jioni kama saa 2 usiku, Dr. Isaac ananipigia simu ananiambia, bwana, kuna dawa hapa inatakiwa ipatikane apewe. Yuko hospitali ya mkoa kule Kagera. Hapo hospitalini haipo, pita kwenye pharmacy. Nikatoka nilikotoka nikachukua taxi, nilizunguka mjini pale sehemu zote Bukoba. Pharmacy zote wamefunga. Mpaka na namba za simu ziko kwenye mageti tunapiga, jamani tunaomba msaada, kuna mgonjwa kwa mahututi. Tumeshafunga. Kwa hiyo mpaka nafika saa 4 usiku namwambia bana, mimi hiyo dawa sijapata. Aliniambia mimi Dr. Isaac kwamba hiyo dawa usipopata huyu anaweza kuwa na hali mbaya na chances za kupoteza maisha. Lakini akasurvive usiku ule. Asubuhi tukafika tukapanda ndege. Sasa tena atembezwa kwenye machela, hajitambui. Amefika Mwanza, njiani kuelekea Bugando. Kwanza alipitishwa kwenye kituo cha kwanza cha haraka haraka kupata huduma pale, wakasema tumpeleke Bugando, akiwa njiani ndo akafariki. Kwa hiyo unaona jinsi situation ilivyokuwa ni ngumu. Na kiukweli mpaka leo hata sijazoea, lakini kwa rehema na kudra za Mwenyezi Mungu unabidi ukubali tu kwamba imeshatokea.
Imeshatokea. I'm so sorry.
Thank you.
I'm so sorry.
Appreciate it. No problem.
I'm so sorry.